Kutokana na adha kubwa ya ukosefu wa maji yanayowakabili wananchi wa eneo la Manzese, kata ya Msigani, manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, iliyodumu kwa takribani miezi 3 sasa, diwani wa kata hiyo Zaidi Jumanne Mliro amefanya ziara katika kata hiyo na kupata fursa ya kuzungumza na wananchi wa eneo hilo, huku akiwaomba DAWASA kushughulikia changamoto hiyo mara moja ili wakazi wa eneo hilo waweze kupata maji safi na salama.
Poleni sana kwa changamoto kubwa ya maji. Sote tunafahamu maji ni uhai. Kabla ya kwenda mbali, nitoe salamu kwanza za wana Manzese kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Bi Angela Jasmine Mbelwa Kairuki. Anawasalimia sana na anatambua kilio cha maji. Swala hili analijua na tunashirikiana naye kwa karibu sana. Ndugu zangu, mna haki kabisa ya kulalamika, mna haki hata ya kutupia mawe sisi viongozi katika swala hili la maji kabisa. Katika vitu vyote vyote vinaweza kuvumilika, lakini sio maji. Ninakiri kabisa, tutaweza kuvumilia vyote, si ndio? Lakini sio swala la maji. Maji hayana msalie mtume. Familia ni maji, tuache bla bla, familia ni maji. Tutavumilia hakuna barabara, si ndio? Lakini ndugu yangu, huwezi kuvumilia kama hakuna maji. Na ndiyo maana hata 75% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Yaani mwili unaona huu ni maji, yaani kuonyesha umuhimu wa nini, wa maji duniani kote unapoona, si ndio? 75% ya ardhi unaiona hii imejaa na maji. Ndio maana unaona kuna mito, kuna mabonde, kuna bahari, kuna mabwawa, si ndio? Mwenyezi Mungu alijua thamani ya nini, ya maji kwa mwanadamu. Ninawahakikishia nitalia na nyie kabisa kabisa, nitalia na nyie. Kilio chenu ndiyo kilio changu, na ndiyo maana nilipoambiwa swala hili, pamoja na majukumu yote nilionayo, lakini hapana, lazima nije kuona hali halisi. Sio swala la kuambiwa tu na wajumbe kadogo basi ananiambia apiga simu sijui mjumbe Subira sijui nani. Hapana, nimesema nije mwenyewe. Hakuna maana ya uongozi kama wananchi watakuwa na shida ya maji. Sasa tupo kwa ajili gani sasa? Sababu zote ambazo wanazitoa DAWASA haziingia akilini, haziingia akilini. Haiwezekani sehemu nyingine jirani kipande kidogo kina maji alafu sehemu nyingine hakuna maji, haiwezekaniki. Meneja waje kutathmini, waje kutathmini ili wajue watahitaji mabomba. Bajeti ya DAWASA kwa mujibu wa serikali ni kubwa sana katika swala la maji, na serikali inajua katika bajeti zote, bajeti namba moja ni nini? Ya maji. Ya maji. Kama wanatufanyia ubadhirifu, watazitema hizo, lazima wape watu hapo waondoke hapa, kwa sababu hawawajibiki. Na mimi sitokubali hii hali hii, sitokubali. Nilikuja hapa, nilijinadi, niliomba kura kwenu na niliahidi kuwawakilisha kwa maarifa yangu yote, kwa nguvu zote na kwa tija kubwa. Naendelea kuwahakikishia kwa hili jambo hili kabisa, sehemu ya miundombinu kama hawajaleta maji, fundi meneja wako kama hawajaleta maji sehemu ambayo ina miundombinu ndani ya siku 7, si ndio? Mimi nakuja na posta hapa, tunakwenda DAWASA. Tunakwenda DAWASA, very serious.
Anakuja maji mabomba hewa.
Haiwezekani mimi nionekane diwani wa hovyo hovyo kwamba naahidi mambo halafu sitekelezi, kumbe kuna watu ambao wananikwamisha. Tukishirikiana nyie na mimi tutatoboa. Tushirikiane kwa pamoja, tupeane taarifa za karibu kila wakati, kila mara. Mimi ninapatikana. Nisipatikane kivipi? Kwa sababu ya swala la maji. Hasa kama sipatikane kwenye swala la maji, nipatikane kwenye lipi sasa? Kwenye lipi? Asubuhi, mchana, jioni, mimi nipo katika hili swala hili. Mheshimiwa kiongozi. Yaani DAWASA tujue kwa nini maji hapa hawapati. Kuna wengine wanapata sehemu za karibu za jirani hawapati. Ila wanakuja tu kuuziwa maji na maboza. Tunaenda tunakoelekea watu watachoma moto ya maboza.
Tumeipokea na bahati nzuri eneo hili nalijua, na baadhi ya viongozi mara nyingi wanawasiliana nao kwa ajili ya hili changamoto. Ile eneo tunalijua kweli na changamoto ya maji kuanzia kwa Mwaya mpaka kurudi hivi. Sijajua si kwa Mwaya.
Asulieni basi.
Ila at least upande wa chini
Ngoja sasa tumsikilize.
Keshasema anajua, mmemwelekeza Tulieni.
Jamani, subiri naongea kwanza.
wanapata pata kidogo, japo ni kwa muda mbaya sana, lakini ndio hivyo, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, walau pale ambapo tunaweza kufika tufike. Na imani baadhi yetu tunaweza kuwa tunawasiliana kwenye simu, maji yanafika hata kama ni usiku. Kwa hicho kidogo naomba tukipokee, japo tunaenda kulifanyia kazi. Lakini wakati tunaendelea nalo hilo zoezi, tuna mpango kwanza kuomba kuhudumu na laini ya Bangolo, ambapo kesho laini ya Bangolo, ambapo kesho tuna kikao na viongozi wetu pale, ndio wanaenda kutupa ratiba yetu ili tujue ni lini maji yatakuwa yanatoka.
Laini ya Bangolo.